Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kiangalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina lingine, hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa nalo. Mungu anasema hakuna jina lingine, hakuna jina lingine isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina umepewa, hilo ndio jina tumepewa ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kuokolewa. Mungu haipendi zinaa, Mungu haipendi dhambi, Mungu anaichukia dhambi. Kwa nini anaichukia dhambi? Humtenganisha Mungu na mwanadamu. Dhambi ndio ilimtenganisha Mungu na mwanadamu. Mungu anaichukia, Mungu anaichukia. Kama unapenda dhambi, Mungu anakuchukia, maana Mungu haipendi dhambi. Dhambi ilimweka Yesu msalabani, dhambi ilimweka Yesu msalabani. Ukisoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ukiangalia 12 mstari wa 4 inaongea kuhusiana na Petro amefungwa, Petro aliyekuwa kifungoni, na hapo pia kuna siku ya Pasaka. Herode alitazamia kumuua Petro siku ya Pasaka. Maandiko yanaleta wazi kuna Pasaka, kuna Pasaka, siku ambayo Kristo alifufuliwa, siku ambayo Yesu alifufuliwa. Mungu anataka Yesu afufuliwe ndani yako. Mungu anataka Yesu Kristo, Yesu Kristo afufuliwe ndani yako, na atafufuliwa kama kuna toba. Hilo ndio jina tumepewa, hilo ndio jina umepewa. Jina Yesu inamaanisha wokovu, na lazima kuwe na toba, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Mungu si mshirikina. Ukifa mshirikina atakuweka wapi? Mungu si mzinzi. Ukifa kwa uzinzi atakuweka wapi? Mungu si msherati. Ukifa kwa usherati atakuweka wapi? Mungu ametupatia jina. Mungu ametupatia jina, jina juu ya majina. Jina hili ni Yesu Kristo. Hilo ndio jina tumepewa, hilo ndio jina tumepewa. Jina ni Yesu Kristo. Mali wenye dhambi, mali wenye dhambi wanapata toba. Mali wenye dhambi, dhambi zao zinaoshwa. Mali wenye dhambi wanapata kutakaswa na kupewa nguvu za kuondoka kwa dhambi. Kuna Pasaka kwa maandiko, kuna Pasaka kwa maandiko. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4, Matendo 12 mstari wa 4. Kuna Pasaka katika maandiko. Yesu alichinjwa, ndiyo. Yesu alizikwa, ndiyo. Yesu alifufuka, ndiyo. Yesu alifufuka ili afufuke ndani yako. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mauti, mauti ni ya kila mmoja, lakini shida, shida unaelekea wapi? Kuna jehanamu, Kuna jehanamu na kuna paradiso. Unaelekea wapi wewe? Kuna jehanamu na paradiso. Ukiondoka sahii, uko na uhakika? Uko na uhakika kwamba kwa uwezo wa Mungu, kwa neema za Mungu unaingia paradiso? Kama una uhakika, uko kwa mali hatari. Mungu haipendi dhambi. Mungu hashiriki dhambi. Mungu anataka mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Haina mjadala, haina mjadala. Geuka kwa njia mbaya, kiri maovu yako mbele za Bwana, wachana nayo.